Zaidi ya watu 70 wameuawa baada ya mtaro wa kuchimba madini kuporomoka kusini magharibi mwa Mali, kwa mujibu wa afisa mmoja huko nchini Mali. Amebainisha kuwa ajali hiyo ilitokea Ijumaa katika eneo la uchimbaji dhahabu katika mji wa Kobadani katika mkoa wa Koulikoro na kuua wachimbaji dhahabu zaidi ya 70. Karim Bethe ambaye ni afisa katika kurugenzi ya kitaifa ya jiolojia na madini aliwaambia waandishi wa habari katika mji mkuu wa Bamako uchunguzi umeanzishwa ili kubaini chanzo cha ajali hiyo. Ripoti zinasema kuwa takribani watafutaji dhahabu 200 walikuwa wakifanya kazi shambani ajali hiyo ilipotokea. Mgodi huo kwa kawaida hufungwa katika msimu wa mvua na serikali kutokana na hatari zinazohusika na uchimbaji huo. Mali ni nchi ya tatu barani Afrika kwa uzalishaji wa dhahabu, huku dhahabu ikichangia takriban asilimia 25 katika bajeti ya taifa. Lakini kwa mujibu wa wachimbaji wadogo, wamekuwa wakitoa kero zao kwa serikali kutoajali ipasavyo licha ya kuwa miongoni mwa nchi ambazo zinazalisha dhahabu barani Afrika. Kuporomoka kwa handaki hilo la uchimbaji dhahabu katika eneo la Kangaba lilitokea Januari 19 na kusababisha vifo vya wachimbaji hao, kulingana na taarifa ya vyombo vya habari na Wizara ya Madini ya Mali. Awali iliweka idadi ya waliofariki kuwa 73 kutokana na kuporomoka kwa handaki kwenye eneo la uchimbaji wa dhahabu. Serikali inatoa rambirambi zake kwa familia na watu wa Mali. Wizara iliahidi kufuatilia maendeleo ya shughuli za kuwatafuta waathiriwa wa janga hilo. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wamebainisha kwamba ilianza kelele, ardhi ilianza kutikisika, kulikuwa na wachimbaji dhahabu zaidi ya 200 shambani, na katika zoezi la kutafuta tumepata miili 73, alibainisha Omar Sidibe, afisa wa wachimba madini wa dhahabu katika mji wa kusini magharibi wa Kangaba, akibainisha kuhusiana na tukio hilo siku ya Ijumaa. Wizara ya Madini ya Mali katika taarifa yake ya siku ya Jumanne ilikuwa imetangaza vifo vya wachimba migodi kadhaa, lakini haikuwa na takwimu kamili. Serikali ilitoa rambirambi zake za kina kwa familia zilizoomboleza na watu wa Mali. Pia ilitoa wito kwa jamii zinazoishi karibu na maeneo ya uchimbaji madini na wachimbaji dhahabu kuheshimu kwa uangalifu mahitaji ya usalama na kufanya kazi ndani ya mipaka iliyowekwa ya wachimbaji wa dhahabu. Mali ambayo ni miongoni mwa nchi maskini zaidi duniani ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa uzalishaji wa dhahabu barani Afrika. Maeneo ya dhahabu mara kwa mara ni eneo ya maporomoko ya ardhi hatari na mamlaka kujitahidi kudhibiti uchimbaji wa madini hayo. Mali ilizalisha tani 72.2 za dhahabu mwaka 2022 na madini ya chuma yakichangia asilimia 25 ya bajeti ya taifa, asilimia 75 ya mapato ya nje na asilimia 10 ya pato la taifa. Waziri wa madini wa wakati huo Lamin Saido alisema hayo Machi mwaka jana. Sekta ya madini nchini Mali inatawaliwa na makampuni ya kigeni ikiwa ni pamoja na Barrick Gold ya nchini Canada, B2 Gold Resolute Mining ya Australia na Hummingbird Resources ya nchini Uingereza, ambayo yanaendelea kufanya kazi licha kukosekana kwa utulivu wa kisiasa ambao umekuwa ukikumba nchi hiyo kwa miaka mingi hivi karibuni. Lakini migodi ya ufundi pia inaendelea kustawi na kuvutia maelfu ya wachimbaji dhahabu licha ya kutajwa kwa hali za hatari kwa uchimbaji wa madini katika eneo la Sahel. Kwa mujibu wa mashirika ya haki za binadamu, mara kwa mara yanakashifu matumizi ya watoto katika shughuli za uchimbaji wa madini na kuendelea kuwasili kwa wafanyakazi wapya wa kuchimba dhahabu na ukosefu wa miundombinu ya kuwasaidia kusababisha hali ya maisha na kazi za hatari, kulingana na ripoti ya shirika la kimataifa la uhamiaji IOM iliyochapisha mnamo mwaka 2019. Wanaoishi mbali na kituo cha mjini katika maeneo ambayo uwepo wa jimbo hauwezekani, wahamiaji kwa ujumla wananufaika kutokana na hatua zozote za ulinzi mahali pa kazi, ripoti ambayo ilitolewa na IOM. Lakini pia IOM iliongeza kuwa katika tukio la ugonjwa au ajali ni vigumu kupata matibabu au huduma kutokana na umbali wa hospitali, hali ya barabara. Mnamo Februari mwaka 2022, takribani watu 59 waliuawa kusini magharibi mwa Burkina Faso baada ya mlipuko wa hifadhi ya baruti kwenye tovuti ya uchimbaji wa dhahabu, na hii ikiwa ni mwendelezo wa matukio ya kufukiwa kwa vifusi kwa nchi za Afrika Magharibi. Ajali za uchimbaji wa madini pia zinaripotiwa mara kwa mara nchini Guinea, Senegal na magharibi mwa Mali. Uchimbaji wa dhahabu nchini Mali pia unajumuisha kiasi kikubwa cha dhahabu ambacho hutolewa nchini Mali. Kuna makadirio ya migodi 300 hadi 350 ya dhahabu nchini Mali inayoajiri wafanyakazi wapatao 400,000. Uchimbaji wa dhahabu kwa mkono umekuwa ukiongezeka kama shughuli za kiuchumi tangu mwishoni mwa miaka 1980. Kwa upande wa pato la kiuchumi, dhahabu imeongezeka kuwa muhimu kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 2008. Uchimbaji wa madini uliongezeka Na kuwa sehemu muhimu ya uchumi wa Mali, ukiongezeka kutoka asilimia 1.5 ya pato la taifa hadi asilimia 8, na hivyo kupelekea Mali kuwa mzalishaji wa tatu kwa ukubwa wa dhahabu barani Afrika. Kati ya mwaka 1995 na mwaka 2000 pekee, uzalishaji wa dhahabu nchini Mali uliongezeka zaidi mnamo mwaka 2021. Dhahabu ilithibitishwa asilimia 80 ya jumla ya mauzo ya nje ya nchi, na takribani watu milioni 2 wa Mali wanategemea sekta hiyo kwa maisha yao. Lakini pia utoroshaji wa dhahabu kutoka Mali hadi nchi nyingine limekuwa suala la kisiasa sana nchini Mali na umefanya utoroshaji haramu wa dhahabu kuwa tatizo linaloongezeka. Serikali ya Mali imekuwa ikipoteza udhibiti wake katika maeneo yanayozalisha dhahabu kusini mwa nchi hiyo, na jeshi la Ufaransa pia halijaweza kusitisha unyonyaji wa dhahabu mikononi mwa makundi yanayofanana na mafia. Zaidi ya hayo, kwa kuwa uchimbaji wa dhahabu kwa Mali mara nyingi huhusisha waigizaji mbalimbali wa kimataifa, utoroshaji wa dhahabu unaweza kuwa suala la kidiplomasia. Mnamo mwaka 2021, kesi ya hali ya juu ilihusisha kilo 133 za dhahabu za Mali zilizosafirishwa na kukamatwa nchini Afrika Kusini ilisababisha mvutano mkubwa kati ya Mali, Madagascar na Umoja wa Falme za Kiarabu.